Bwana, pia kutoka Talent Info ama Talent Online TV tuna story kidogo kutoka kwa Director Ken, lakini pia Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Tanasha na Diamond ni moja kati ya couple ambayo pia inasumbua kwa Tanzania na ni wazazi hawa tayari washapata mtoto mmoja. Ya, sasa kitu ambacho kimeweza kutrend pia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ngoma yao mpya ikiwa ni Diamond akiwa ameifanya na mzazi mwenzake Tanasha Donna, au sio, Tanasha Okechi bibie hivyo. Sasa kitu ambacho kimeweza kutrend kuhusiana na video ile kwamba imekopiwa idea kutoka kwenye video fulani hivi, na wengi kumshambulia sana Diamond kwa maneno kwamba ameishiwa idea, vitu kama hivyo. Sasa Diamond yeye hajazungumza chochote zaidi ya kusema kwamba idea huwa sometimes kama mtu amefanya, wewe fanya zaidi ya kile ambacho kishawahi kufanya. Tumeona ni video nyingi ambazo hata Tetema, au sio, ilionekana watu wamekopi kina Rayvanny hivyo, lakini mwisho wa siku kazi zinaendelea. Sasa kutoka kwenye mchongo mzima wa kukopi idea ya locations, au sio, video hivyo, Director Ken sasa yeye amekuja na kuamua kumtetea bosi wake Chibu Nasibu, Baba Tifa, Baba Nilan, hivyo mwite majina yote utamaliza, Diamond Platnumz. Kenny ambaye ni director mkubwa sana na mtayarishaji wa video kwa hapa TZ ameamua kumtetea bosi wake Diamond kwamba video ile idea sio Diamond ambaye alikuwa anahusika, kila kitu mchongo mzima alihusika yeye. Na kupitia tu kwenye maneno ambayo Kenny aliweza kuzungumza na Talent tukaweza kuyapata ni kwamba anasema kwamba mtayarishaji wa video ya Gere ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Director Kenny, amesema makosa ya kukopi idea sio ya Diamond, ni ya kwake kwa sababu yeye ndo amehusika na idea ya video nzima. Lakini pia wengi wamesema kwamba sasa hivi ukiangalia baada ya Harmonize kuondoka pale WCB kidogo kama kuna kaushindani kamepungua hivi, lakini pia tumeona watu wengi wakizungumzia kwamba Diamond pia idea zimeisha, amebaki tu kukopi na kupesti. Lakini maneno ya Diamond yeye anakwambia idea zishafanyika sana. Sasa yeye anataka afanye kama ile ile lakini kwa ubora zaidi. Na wengi wakamshambulia kwa maneno mengi sana, lakini Kenny kama moja kati ya watu ambao ni naweza nikasema ni wakubwa kupitia timu nzima ya WCB amekuja kutetea kwamba Diamond hahusiki kwenye mchongo wote wa video ama wa kukopi na kupesti, kwa sababu yeye ndiye aliandaa location, utayarishaji mzima, script nzima ya video ya Gere, au sio? Yeye ndo amehusika hivyo yani. Sasa sijajua wewe kama mpenzi mtazamaji, lakini pia mdau wa WCB hivyo una maoni gani? Toa maoni yako kupitia comment yako hapo chini na sisi tutazisoma, lakini pia tutajua tunapata mchango gani kutoka hapo kwako. Lakini pia kuna issue nyingine kuhusiana na Wema Sepetu. Unajua kuna issue moja kuhusiana na mastaa kumfollow mtu, lakini pia kumfollow kupitia Instagram account kule. Tumeona Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana kutowafollow ama kutomfollow mtu yoyote, lakini juzi pia kuna issue ambayo pia ilikuwa na trend kuhusiana na Alikiba kuwafollow watu kama watano hivi. Sasa Wema Sepetu yeye anakuambia hajawahi kumfollow Diamond kamwe, na anakuambia sio kwamba amemunfollow, la hasha, hapana. Anakuambia sio kwamba mimi nimemunfollow Diamond, ila ni kwamba mi sijawahi kumfollow Diamond hata wakati nipo naye kwenye mahusiano. Tulishaamua kila mtu asifollow mwenzake. Sasa Wema Sepetu ndo ameamua kuweka wazi kuhusiana na issue hiyo hapo. Watu wengi huwa wanazungumza kuna vipi tena, si unajua ya TZ tuko vizuri sana. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Info. I say kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification, hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme kufikia hapo sina la ziada, nikutakia utazamaji tu wa vipindi vyetu vingine, na pia nikuombe tukutane kupitia wasaa mwingine. Asante.